Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Na katika anga ya kimataifa tuungane naye Khalid Gangana.
Mshambuliaji nyota wa Leicester City Jamie Vardy hataweza kucheza kwa wiki 2 baada ya kufanyiwa upasuaji. Forward huyo wa Uingereza amefanyiwa upasuaji mdogo kwenye mtoki wake, kituo cha redio cha BBC cha Leicester kimeripoti. Vardy amekuwa matata sana msimu huu na mabao yake 15 aliyofunga kwenye Premier yamesaidia mbweha hao kupanda hadi nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 amechezea Leicester City mechi 24 msimu huu. Vardy alicheza kwenye kikosi cha mkufunzi Roy Hodgson cha timu ya taifa ya Uingereza kilichofuzu michuano ya Euro 2016. Alichezea klabu yake dakika zote 95 mechi dhidi ya Bournemouth ambayo walitoka sare ya 0-0 siku ya Jumamosi. Kabla ya kujiunga na Leicester, Vardy alicheza klabu ya Fleetwood Town. Kaimu meneja wa Chelsea Guus Hiddink amesema bado inawezekana klabu hiyo kumaliza katika nne bora ligi ya Premier baada ya kuilaza Crystal Palace mabao 3-0 siku ya Jumapili. Hata hivyo, amekiri kwamba ni jambo gumu. Klabu hiyo ya Stamford Bridge sasa imeenda mechi 4 bila kushindwa kwa mara ya kwanza msimu huu na kupanda hadi nafasi ya 14. Chelsea bado wanapungukiwa na alama 13 kufika eneo la kufuzu kwenye ligi ya klabu bingwa Ulaya. Kocha huyo amesema ikiwezekana wapate nafasi ya kucheza ligi ya klabu bingwa Ulaya itakuwa ni jambo zuri sana, lakini ni vigumu kwa sababu ligi imekuwa na ushindani mkubwa. Nyota wa mchezo wa tenis wa Australia Nick Kyrgios jana aliibuka na ushindi dhidi ya Mjerumani Alexander Zverev. Kyrgios kwa kupoteza seti ya kwanza kisha akashinda seti 6-4. Huyo mwenye umri wa miaka 20 anakabiliwa na mchezo dhidi ya bingwa nambari 2 duniani Andy Murray katika mchezo 5 wa Hopman Cup. Murray kwa sasa yupo chini ya kocha ambaye ni mama yake Judy Murray. Khalid Gangana,